We are excited kuwa kwenye episode mpya nyingine ya Student Follow Up. Leo tuko na mwanafunzi wetu
Sadiq.
Sadiq. Sadiq amejoin Kisiki Capital Forex Academy na ndo kwanza kaanza masomo yake. I think it's one week and he's doing quite good. My name is Richard Kisiki from Kisiki Capital Forex Academy. Na leo tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakupa yale madini unayotaka kujua. So Sadiq, hebu tuambie trading journey yako imekuwaje?
Nimeanza kuimprove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nimeweza ku manage market vizuri mpaka sasa hivi kwa wiki moja ambayo nimepitia. Nashukuru Kisiki Capital kwa kuniwezesha kufika hapa. Nashukuru sana.
Sadiq ana confidence nzuri na tunashukuru kwamba tumempata mwanafunzi kama Sadiq. Watu wengi wanajiulizaga maswali mengi sana, wakija hapa wanataka kujua nitaanzia wapi, itakuwaje, sijawahi kujifunza. Ila sisi tunawaambia msipate mashaka. Kama Sadiq alipokuja kaanza kutoka mwanzo kabisa na mpaka sasa hivi ndani ya muda mfupi au muda mchache kaweza kufanikisha kupata vitu vikubwa sana. Sadiq atakuwa na sisi kwa programu yetu ya mwezi mmoja na tutahakikisha kwamba anapata kile anachostahili kupata. Na leo hapa tuko kuwaletea yale au vile vitu vya moto vya ndani kabisa kuhusu Sadiq toka anza na sisi kwenye kutrade. So Sadiq, tuambie ulipotoka ulikuwa unajua kutrade au ilikuwaje? Hebu tuambie story yako kidogo.
Nilipotoka nilikuwa naweza kuangalia market tu, lakini nilikuwa sina uzoefu wa market vizuri katika kuweka order zangu, kwa kuweka stop loss, kwa kuweka mambo mengine kwenye market, kwa kuweza pia ku manage risk management nilikuwa sijui, lakini nilipofika hapa na kupata ABCD nimeweza ku improve katika market.
Na kutokana na vitu ambavyo umesoma hapa toka ujoin Kisiki Capital Forex Academy, unajionaje au unafikiria utakuwa wapi ndani ya muda kadhaa?
Navyoona nita improve zaidi kutoka hapa nilipo na kwenda, yani nitaweza kusogeza profit yangu zaidi na kupata benefit sana.
Malengo yako yakoje ya trading?
Malengo yangu ni kufika mbali katika hii tasnia ya trading, ya forex trading na forex market, kuweza kufika mbali.
Okay. Na kabla hujajoin na sisi, ulikuwa chuo au ulikuwa mtaa, ulikuwa nyumbani, mtaani? Hebu tueleze kidogo.
Mimi nimekuwa niko chuo, ni mwanafunzi wa financial.
Oh, that's nice. Kwa hiyo umetokea Zanzibar.
Mm.
Oh, that's a very big mile. Karibu sana Kisiki Capital Forex Academy.
Asante sana.
Tutahakikisha kwamba tunakupa madini au vitu ambavyo unahitaji ili kukua kwenye the financial world. Mentors wako ambao wako hapa ni watu waliobobea na wenye ujuzi kwenye trading. Je, kutokana na jinsi ulivyokutana nao, kwa vile sasa hivi uko na sisi kwenye physical classes, unaweza ukatueleza kitu kidogo kuhusu wao labda?
Ni walimu ambao ni wazoefu, ambao wamepitia tasnia hii kwa muda mrefu, pia wana idea nyingi katika market, hasa masuala ya forex trading na mengineyo, so wanatupa information nzuri katika market.
Kama mlivyomsikia Sadiq, mentors wamebobea au wana ujuzi wa kutosha kwenye soko. Kwa hiyo usisite kuja hapa ili kupata kile unachohitaji kupata. Sadiq, tunakutakia mema kwenye journey yako, kwenye hii safari ulioanzisha ya trading. Tunakutakia kile unachohitaji kutakiwa ili uweze kufanikisha. Sisi kama Kisiki Capital Forex Academy tutakuwa naye sambamba bega kwa bega. Tutahakikisha kwamba tunakupa kile unachohitaji. Ukiwa na tatizo lolote kuhusu trading, karibu, usisite kuuliza maswali. Na unajua kuna watu ambao wanahitaji kujiunga na hapa na wangependa kweli kuwa kwenye nafasi ambayo upo wewe. Je, kuna kitu ambacho una uwezo wa kuambia?
Wasisite kuja hapa Kisiki Capital kuja kujifunza, kupata kujua forex trading na market nyinginezo. Waje hapa Kisiki Capital ili wapate kujifunza, ili wawe wabobevu zaidi katika tasnia hii ya market au ya forex.
Ya forex. Sawa sawa. Mmemsikia Sadik, usisite kuja hapa, ndo sehemu sahihi, ndo sehemu inayoaminika East Africa na Tanzania nzima. Sadik, tutakuwa na follow up ndani ya wiki kadhaa kutoka sasa hivi kujua umefikia wapi na unaelekea wapi. Karibu sana. Tuna hope kwamba vitu ulivyosoma au vitu utakavyosoma vitaweza kukusaidia wewe, kama sio kesho, hapo baadaye. Karibu sana Kisiki Capital Forex Academy.
Asante sana.
Karibu sana Sadik.